إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. عباد الله، katika neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala humpa mja wake ni kumneemesha na neema ya kuwa Muislamu. Na kwa sababu hiyo watu wa peponi watakapoingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala watakuwa wakimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama hii, wasisahau. Waqalu alhamdulillahi alladhi hadana lihadha, wakamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye yeye ndiye aliyewaongoza mpaka kufikia pale walipofikia. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, na lau kama Allah subhanahu wa ta'ala hatawaongoza na hakuwaongoza basi wasingeweza kuongoka, kwa sababu kuongoka na kutoongoka kote kuko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falhamdulillah ala ni'mati al-islam was-sunnah. Ibadallah, dini ya Uislamu ni neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa mja, na hasa Muislamu akisoma aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, waman yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kwa hivyo yote asiyoifuata dini ya Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala yaqul falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah subhanahu wa ta'ala hakubali dini mbele yake isipokuwa dini ya Uislamu. فاللهم كما هديتنا للإسلام من غير مسألة فلا تحرمنا الجنة ونحن نسألك. عباد الله، katika sifa kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu mitume wake na waja wake wema, innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Baada ya kujua Allah subhanahu wa ta'ala ametupa neema, neema kama hii yahitaji amal, yahitaji kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni vitendo. Watu wema aliowasifu Allah subhanahu wa ta'ala, innahum kanu yusari'una fil khairat, walikuwa wakishindana na wepesi kufanya haraka kufanya mambo ya khairi, wayad'una raghaban wa rahaba, na Walikuwa wakimuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa na raghba na vilivyomo kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wakiwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakanu lana khashi'in. Katika sababu za mtu kuwa na thabat na kubakia katika Uislamu khairi aliyokuwa nayo ni kutekeleza amali na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khayran lahum wa ashaddu tathbita. Lau kama watatekeleza yale wanaowaidhiwa na kuamrishwa kuyafanya, itakuwa ni bora kwa wao na itawapa thabati. Kwa hivyo katika yale ambayo yasababisha Muislamu kuwa na thabati katika amali zake za khair na Uislamu wake ni kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii ikiwa ni sehemu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuhimiza Waislamu kukimbilia katika kufanya amali za khairi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا يبيع دينه بعرض من الدنيا. رواه الإمام مسلم. بادروا بالأعمال فتنا. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuhimiza tukimbilie amali. Kuna fitna kubwa zaja. Yusbihu ar-rajulu mu'mina, amka mtu asubuhi akiwa ni mu'min, wa yumsi kafira, ikifika jioni ametoka katika Uislamu, wal billah. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira, jioni yamuingilia akiwa Muislamu, asubuhi ikipambauka ni kafiri, wal billah. Yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya, aiuza dini yake kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya upuzi wa dunia. Kabla ya kufikiwa na fitna kama hizi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aimiza na kusema badiru bil a'mal, kimbilieni katika kufanya amali za khairi kabla fitna haijawapata. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عباد الله، الله سبحانه وتعالى katika kitabu chake yasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, akatuhimiza kukimbilia katika maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fallahu karim, Allah subhanahu wa ta'ala ni mkarimu, pamoja na kuwa zile a'mal hazimfai chochote Allah subhanahu wa ta'ala, wala haimdhuru Allah subhanahu wa ta'ala waja wake kumuasi, lakini awatakia kheri waja wake, awaelekeza na kuambia wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Ibadallah, ni jambo ambalo halifichiki kwa kila Muislamu kuwa tumeingiliwa na makumi ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hii ndiyo lala salama watu waiaga Ramadhani. Allahu a'lam ni nani atakayefika mpaka mwisho wa Ramadhani, na Allahu ndio anayejua zaidi ni wangapi ambao baada ya Ramadhani hii wataikuta Ramadhani itakayokuja. Ibra ni kuwa je, amali zetu zimekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala au la? يقول الله سبحانه وتعالى إنما يتقبل الله من المتقين. Allah subhanahu wa ta'ala huwatakabalia wale wenye kumcha peke yake. Ikiwa humchi Allah subhanahu wa ta'ala, basi huingii katika hii aya ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Fanas'alu Allah as-salamata wal afiyah. Ibadallah, Aisha radhiyallahu anha akiwa amueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, تقول عائشة رضي الله عنها كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر، alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zikiingia siku 10 za mwisho, ahya al-laila wajadda wajtahad Wa ayqadha ahlahu wa shadda al-mizar alayhi salatu wassalam. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam linapoingia kumi la mwisho akihuisha usiku kwa ajili ya kufanya ibada, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaamsha wake zake kwa ajili ya kufanya ibada kwa umuhimu wa masiku haya, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijitahidi sana kufanya ibada mpaka akiwagura wake zake halali na wao katika masiku 10 ya mwisho. Walana fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam uswa, ni kiigizo chema kwetu sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, asiyo farasi atakuwa na akili zaidi kuliko sisi. Anapofika mwisho wa kumaliza yale mashindano huongeza mbio. Leo utapata baadhi ya watu kila masiku ya Ramadhani yakisonga mbele wazidi kupunguza katika ibada, waliyadhu billah. Tukumbuke maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala alayhi salatu wassalam, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. وقال صلى الله عليه وسلم من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Atakayesimama katika usiku wa Lailatul Qadr, na hakuna anayejua ni usiku gani wa Lailatul Qadr, kwa iman, akiamini kuwa ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoamrisha, na akitarajia kuwa atahesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kulipwa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atasamehewa aliyotangulia katika madhambi yake. Wallahi ni ajira kubwa. Yoyote ambaye alikuwa na upungufu katika mwanzo wa Ramadhani, ndio wakati wake wa kudiriki sasa. Ajitahidi, tujitahidi sana katika hizi siku 10 za mwisho za mwezi wa Ramadhani. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akatusamehe katika yale mapungufu tuliyokuwa nayo mwanzo wa Ramadhani. Lianna al-a'mala bil khawatim, kwa sababu amali hutizamwa kule mwisho alifanya nini mtu. Achunge Muislamu isije akaharibu mwisho wa Ramadhani, kwa sababu kule mwisho ndio kunakotizamwa. Ibadallah, kwa wale ambao ni uzito kwa wao kuamka usiku, ala al-aqal waitendee kazi hadithi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul man salla al-isha fi jama'atin kana kama qama nisfa al-layl, mwenye kuswali salatu al-isha kwa jamaa aandikiwa ni kana kwamba amesimama nusu ya usiku. Waman salla as-subha fi jama'atin kana kaman qama al-layla kullahu, huyu atakuwa ni kama aliyesimama usiku mzima. Ndugu yangu Muislamu, katika masiku haya 10 ya mwisho tujibidishe, tusikose swala ya jamaa, salatul isha na salatul fajr. Huwezi kujua Allah subhanahu wa ta'ala akakuandikia kisimamo cha usiku ikawa umefaulu na ajiri ya miaka au miezi 1000 kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Ibadallah, ni masiku ya mwisho wa Ramadhani, ndani yake fadhila ni kubwa mno, lakini wengi katika watu tuko katika ghafla. Wengine sasa hivi ndio tukimbilia kujiandaa kwa ajili ya Eid. Je, tutasherehekea vipi Eid ikiwa mwezi wa Ramadhani tulikuwa na upungufu? Ni sasa hivi mtu ajibidishe katika ibada ili akisherehekea Eid yake awe atamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki ya kuwa amempa taufiki ya kuweza kufanya ibada katika mwezi huu mtukufu. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.